By the way, Mwijaku hajawahi kufika Marekani. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza. So vile ambavyo alikuwa anafanya, kuna baadhi ya watu wakamshukia kama Mwijaku ni mshamba vile.
Kumuona mtu mshamba, wewe pia mshamba. Kwa sababu unajuaje kama mwenzio mshamba? Wewe ushawahi kufika Marekani mpaka kama Mwijaku mshamba? Mimi bwana Mwijaku na mkewe nawapenda, na wanachokifanya mimi nakipenda kwa sababu wao wenyewe pia wanakipenda, kwa hiyo mimi pia napenda. Kila mtu ana lake, pambana na la kwako. Madhali wameridhiana, wamekubaliana, basi kwao hakuna tatizo. Kwa nini kwako wewe kuwe na tatizo? Mwanamke ni kukubaliana na mumewe jambo, au mwanaume ni kukubaliana na mkewe jambo, ili mradi tu hawavunji sheria za nchi bas, maana hakuna aliyejua sheria, sisi wote tuko chini ya sheria. Madhali havunji sheria za nchi, mwacheni jamani, ni wakati wake. Hayo hayo yanawakera leo hii maisha ya Mwijaku, mimi na wewe hatuna. Unaongea nini ndugu yangu mbuli kumlomo? Hebu ongea ya kwako. Hayo hayo unamsemea mwenzenu, anaenda maisha yake yanasogea. Alojonia Zuchu, hizo laana zenu yeye kwake ni baraka, hayo maneno yenu kwake ni neema. Hebu fanyeni yenu, semeni yenu. Mbona yenu hatusemi? Kwani mnaturidhisha sana? Au mnatufurahisha sana? Lakini sisi tunabaki tunatizama tu. Kwa kuwa umeamua, mmeamua basi. Lakini sio kama nyie ndo malaika, si ndo mashetani. Iwe kwa kiasi. Kwa kiasi iwe. Isipitilize. Hata chumvi kwenye mboga ikizidi inaboa.
Naitwa Kasamalo. By the way, tuko na dada yetu Riyama Ally. Jirani kama jirani hana baya. Ishi vizuri na jirani yako, hujui kesho utamka vipi. Jirani mambo?
Mambo poa.
Shikamoo by the way.
Marahaba.
Happy birthday to you. Japokuwa tume late lakini ni happy birthday to you. Bado mwezi ni huu.
Jamani, happy birthday bila keki. Haya, thank you.
Okay.
Mkono mtupu haurambwi.
Next time tutakuja na keki.
Sasa mbona zote mbili umeshika wewe au siwezi kushika moja?
Hapana, utakiwe kupata tabu. By the way, tunaomba tuseme kwanza asante, watu wajue.
Sawa.
Hatukuwa na appointment lakini umetuonea huruma wadogo zako.
Ndio.
Unajua namna ambavyo tunatafuta contact.
Ni kweli.
Umekuwa ni mtu ambaye una huruma kwa wadogo zako. Sio kwetu sisi tu, watu wengi. Zungumzia hii kuwa na huruma kwa watu. Unazungumziaje ni kwamba watu wengi wanapenda the way ambavyo umekuwa na huruma na watu? Sio kwetu sisi, ni watu wengi wanazungumza hili swala kwamba una huruma.
Kwa sababu hata mimi napenda kuhurumiwa. Unalolipenda wewe mfanyie mwenzio. Kwa sababu hata mimi hapa nilipo bado sijafika, kuna watu nahitaji msaada kutoka kwao. Kwa hiyo napenda nikiomba msaada kwao wanisaidie. Kwa hiyo na nyinyi mkija wadogo zangu mkihitaji msaada kutoka kwangu, nachukua nafasi yenu, na kwa kama mimi nasema hapana, ngoja nifanye. Kwani wanataka roho yangu? Hapana. Wananihitaji mimi wanichukue tuondoke? Hapana. Tuzungumze. Mdomo mali yangu, pumzi mali ya Mungu. Basi tusaidiane tu.
Sawa, vizuri. Alikiba alikupakulia minyama pale. Namna fulani kwamba inaonekana mwamba alikuwa anaku appreciate before ajua bosi wako. Si rahisi bosi kumpa minyama, kumpakulia minyama mfanyakazi wake. Alikiba ni bosi wa namna gani?
Mashallah, Alikiba ni bosi ambaye niseme binadamu au mwanadamu aliyelelewa na wazazi wake na akatii malezi ya wazee wake. Anaheshimu kila mtu, sio mimi tu, anaheshimu watu wote Alikiba. Uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe msanii, usiwe msanii. Na ndio maana unaona hata yule shehe pale alikuwa anatuombea dua, yule ambaye alikuwa anataka tuchangie majuzu, alimwombea dua Alikiba hajamuombea.
Kamwambia dua mwenyewe kwa mapenzi yake.
Kwa mapenzi yake hakuambiwa. Ina maana ni mtu anaishi na watu vizuri kutokana na malezi ya wazee wake. Sasa ile hakunipakulia, aliongea jinsi anavyonijua dada yake mwenyewe, ananiita mwanangu, mimi namuita baba, kwa sababu babangu mimi anaitwa Ali. Wale wote wanaoitwa jina la Ali mimi ni baba zangu. Kwa kweli apewe maua yake, apewe bustani yake. Ana hekima, ana busara, ana upendo, ana heshima kwa kila rika.
Nice, vizuri. Mimi na maswali yangu machache by the way ile.
Kwanza unataka nikujibu kwa ufupi shortcut au unataka nikujibu kwa urefu?
Wewe utakapoamua kumpakulia minyama bosi wako.
So sio kumpakulia minyama bosi wangu. Bosi wangu ndo alivyo, ndio malezi yake na tabia yake. Yani hii interview swali ukiniuliza, unataka nikujibuni short and kidunyo au unataka kujibuni kwa urefu zaidi?
Kuhusu Alikiba. Kuhusu Alikiba sisi tumemaliza.
Huyu mbabaifu jamani, nakwambia kuhusu chochote utakachoniuliza.
In deep dada yangu, in deep, in deep, in deep.
Si ndiye ndugu zangu ni? Je, nijibu kidogo au nijibu kwa urefu?
Kwa urefu na mapana.
Basi sawa. Haya, twende.
Sawa. Tunaingia hapa. Dada Riyama, tuko ingia kwenye radio. By the way, watu wengi walikuwa wana mashaka kwa sababu ya experience kwamba umeamua kuigiza na nini, lakini unaingia kwenye radio. Sasa hivi umevalishwa jezi alafu mchezo umeuelewa. Kwenye mechi unasema mcheza namba ngapi sasa, niambie midfield kwenye kiungo. Unazungumzaje mabadiliko yako ya ghafla kuswitch kwenye tasnia ambayo pengine hukuwahi kuifanya katika maisha yako?
Kwanza Mungu, pili mume wangu na familia yangu, tatu wafanyakazi wenzangu. Nikimzungumzia Mariam Kitosi, nikimzungumzia Mwijaku pamoja na producer wetu Umi Suleiman, wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana. Napokosea wananiambia, ninapojitahidi wananiambia, na napofanya vizuri pia wananiambia, bila kumsahau Dula Planet. Amini sasa hivi naona ni Dula Crown washakuwa au Dula the Throne. Ehe, huyu ni bosi wangu pia na Mark Mwisha, kaka Msemo. Hawa watu wamekuwa na dada Ray Jones, wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana. Na kila mimi napohisi hapa yani sielewi au sijaelewa au itakuwaje, huwa naenda kuwaomba ushauri, wananielekeza vizuri. Hiyo ndiyo siri kubwa ya hicho ambacho kinasikika kwenye Jirani kutokana na mimi.
Okay. Sawa. Maudhui ya kipindi chenu ni mahadhi ya Uswahili, mahadhi ya sisi wabongo ambao tunaishi mtaani, miguu kuku tunaungana roast tunakula, tutupe kitu, unajua kwenye ng'ombe sisi tuache kitu, ngozi tutachezea ngoma, kila kitu.
Ndio. Ndio sisi. Hatuna baya utumbo. Tuache kitu. Cheze ngoma ndio.
Tuzungumze kuhusu Waswahili. Waswahili wanaonekana kipindi kimepenya, wanakipenda hasa. Leo mlifanya interview na Johari, by the way, Msechu, Karajerma. Kuna muda mlikuwa mnapiga simu kuhusu mashabiki zenu. Alikiba amesema anataka wiki hiyo ya Bongo Flava tu. I say, nilikuwa naona simu zinakuwa ni nyingi. Yaani unapokea hii hamjamaliza, simu zinaingia nyingi sana.
Nyingine inaingia, ndio.
Yaani mpaka mkajamani, mkipiga simu basi kaeni sehemu nzuri ili tuweze kusikilizana.
Ili tuweze kusikilizana na majirani wengine, ili tuweze kusikilizana na majirani wengine waweze kusikiliza kwa uzuri.
Kipindi kimepenya, Watanzania wanakielewa.
Ndio.
Na kama vile wasikilizaji washakuwa wengi sasa, yani washakuwa wengi. Unazungumzaje kuhusu kwanza wasikilizaji kukipokea kipindi chenu kwa mikono yote miwili? Tunazungumza kina hata miezi mitano, unajua bado kipya sana katika game ya utangazaji.
Ndio.
Mnalipokeleaje hilo mashabiki kukipokea kipindi chenu?
Sisi kwanza tunashukuru sana, tunawashukuru sana mashabiki zetu, tunashukuru sana wasikilizaji wa kipindi chetu cha Jirani, na vile vile tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu yeye ndio umekuwa mwamvuli wetu mkubwa. Maanake yeye ndio ametubeba sisi na yeye ndio ametufunika sisi. Sisi ndio tunatumia kivuli kupitia mwamvuli wake. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na kikubwa tu wazidi kutusikiliza na wazidi kutupokea, kwa sababu hata mtoto anaanza ujauzito, anakuja mtoto anazaliwa, anakuja haoni mpaka anaona, anatambaa, anatembea, anaota meno mpaka mtoto anakuwa. Kwa hiyo tusifananishwe na vipindi vingine ambavyo tayari vimeshakuwa. Sisi ndo tunakuja. Watupokee sisi kama sisi na waturekebishe pale tutakapokuwa na mapungufu na watupongeze pale tutakapofanya vizuri.
Okay. Sawa, Zawadi, umepata zawadi kutoka USA.
Nimepata. Baby, leta zawadi zangu.
Zawadi gani? Tuone zawadi aliyopewa na Mwijaku.
Samahani. Darling, naomba leta zawadi.
Mwemba wewe, mtu wa maana kabisa.
Wa maana kabisa.
Anasema hala. Zawadi from America, Vana Glass. Miwani hiyo. Hii sio ya Kariakoo jamani.
Jamani, sio Kariakoo hiyo.
Ngoja niishike. Hii sio ya Kariakoo.
Na lebo ndio hiyo hapo.
Bana inaitwa Tom nini, Tom Hilfiger, eh?
Kabisa.
Imeandikwa 100% U product. Jamani, vitu hivyo. Pink ya Nicki Minaj jamani. Chuma.
Chezea mwemba.
Hapana chezea.
Hiyo jua mna dola 200 hiyo unajua.
Hapana chezea, ndio maana yake.
Bana.
Hana show mbovu Mwijaku. Mwijaku hana show mbovu.
Ametisha.
Bwana nakusaidia eh? Nabeba usijali.
Jamani, mahaba mnayaona, mwe mnajifunza kina Chazi mjue nyinyi. Kwa hizi zawadi kwanza tunazizungumziaje za Mwijaku? Ni upendo ujue.
Mimi nashukuru sana na nimefurahi sana na namuombea dua. Zawadi tumeletewa na kaka Mwijaku na kaka Rich, yuko Silent Ocean pale. Pia tunampa nani shukrani zake sana. Ametuletea zawadi, anakuletea zawadi ni amekuthamini na amejali. Ndio maana utasikia mtu mwingine unaenda Ulaya, letea hata zawadi ya mchanga. Zawadi ni zawadi, zawadi ni tunu. Zawadi ni thamani. Ukipewa pokea, ukipewa shukuru. Mungu awafungulie.
Okay.
Awaongeze walipopunguza na akawabariki mpaka washangae.
Watu walikuwa wanasema Mwijaku kama anatia ushamba Marekani, sehemu zote kwa zima jirekodi nini. Kama limbukeni. Take yako ni ipi? Kwa sababu by the way Mwijaku hajawahi kufika Marekani. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza. So vile ambavyo alikuwa anafanya, kuna baadhi ya watu wakamshukia kama Mwijaku ni mshamba vile.
Kumuona mtu mshamba, wewe pia mshamba. Kwa sababu unajuaje kama mwenzio mshamba? Wewe ushawahi kufika Marekani mpaka kama Mwijaku mshamba? Na pengine unaweza kuona ushamba wa mwenzio wa nje, lakini wewe una ushamba wako wa ndani.
Huo ndo mbaya.
Usimjaji mtu kwa kumwangalia. Sisi tunaelewana? Yaani ni ndoto yake ya miaka mingi. Na Mwijaku alikuwa bado yuko kwenye karakta yake, alikuwa bado yuko kazini. Kwa hiyo kila alichokuwa akikifanya kilikuwa kiko ndani ya mipango yake. Usimjaji mtu. Mind your business. Emjali ya kwako kwanza.
Macho yako.
Usijali mtu. Ushamba unaujua? Hebu toka safiri uende. Usafiri pia ni ibada. Ukauone ufalme wa Mungu, ukaone ukuu wa Mungu, ukaone ambavyo hujawahi kuviona hata kwenye ndoto yako hujawahi kuviota. Alafu uone kama hujababaika.
Okay.
Uone kama hujababaika, kama hujatetereka wewe. Alafu tuje hapa tena turudi uje kumcheka Mwijaku au ucheke na mtu mwingine akiwa ametoka nje ya nchi, akionyesha ile furaha yake, akionyesha ile kutimia kwa ndoto yake. Uje hapa useme. Mimi niko nimekaa pale.
Okay. Sawa. Bwana, kwanza umezindua TV by the way.
Ndio.
Sisi tunakufahamu ukubwa wako na uwezo wako katika kuigiza. Lakini pia watu wanatamani sana kuona ukiwa kwenye namna ya kuwa kungwi katika kipindi cha TV. Haya maoni nimeyaona kwa watu. Vipi? Kuna jambo lolote linakuja? By the way, character ya TV bado inakuhitaji. Nafikiri sio kama ulijui hilo, unalijua kwamba TV bado inakuhitaji.
Niliolijia bado sijalimaliza, ngoja nilimalize hili alafu haya mengine yatafuata.
Okay. Sawa.
Na hili moja niloanza nalo ngoja nilimalize alafu mengine yatafuata.
Okay. Sawa. Hapo hapo nataka nirudi kwa ndugu yako Mwijaku. Take yote kwa mwanamke wake. Watu wengi wanampongeza ujasiri wa mwanamke wake. Na hii pia naunganisha kwa kweli ujasiri wa brother yetu Stereo. Mimi naomba nimuite Stereo kwa sababu tumemfahamu kupitia muziki.
Stereo wapo wengi, mwite Haji au Leo my Stereo.
Zee, Rio My Stereo.
Leo my
Stereo mume wa Riyama Ally kihalali limepitishwa kwa Mwenyezi Mungu hili.
Kabisa kabisa.
Sawa, tumeona mahaba yenu. Huwa anakusubiri hapa kutoka kwenye mishe zake anakuja na kupitia mke wake.
Ndio.
Ukifunga tu mlango pale, kama una mkoba anachukua, mama lete, utaumia pole, anakutoa.
Ndio.
Ndio same kwa Mwijaku pia. Licha maneno yote mkeo yupo katika nganga kumpigania. Tuanze na wewe mwanaume kukubebea mkoba mbele ya kadamnasi, mbele ya watu bila kuona haya ni mapenzi ya namna gani, lakini pia ujasiri wa mke Mwijaku.
Mimi kwangu au niseme kwetu na mume wangu hakuna utofauti wowote. Ni mapenzi, ni urafiki, hivyo. Yaani hakuna utofauti wa aina yoyote. Na hii sio kwangu, alianza kuona toka kwa babake, alikuwa akimbebea handbag mama yake. Kwa hiyo haya ni mapenzi amekuwa nayo, ni upendo ambao amekuwa nao. Hii kwetu sisi sio ajabu. Hata mimi niliona babangu akibebea mamangu mkoba, kawaida, ni mapenzi, wala si utumwa. Yani wewe kijana au wewe mwanaume, mtu mzima, ukiona kubeba mkoba wa mke wako labda utumwa, huo ni upuuzi. Tena yani unatakiwa ujitafakari, usije kuwa una afya ya akili. Ni mapenzi, ni mapenzi. Sijui umenielewa eh?
Karibu njoo bwana, huko kwa mbali vipi bwana, karibu.
Mtu wa maana kabisa dada Riyama.
Maana kabisa.
Umetuletea na unajua na platform niko anamvizia huyu unajue.
Mtu wa maana kabisa. Niambie ndugu wangu, kwema?
Safi sister, kwema, nimefurahi kukuona.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Mimi pia bwana.
Lakini uwezo wake si unaujua.
Ah, niko ndani.
Sana.
Da platform njoo bana hapa bana.
We fundi, fundi.
Fundi. Mimi ana nyimbo yake moja inaitwa Chuki haichujagi, unaijua ile?
Fundi kabisa. Umeona maneno hayo, fundi huyu bwana. Asante sana udugu. Haya baba.
Okay. Sawa.
Haya.
Na mwanamke wa Mwijaku, watu wengi wanasema bwana hata kama mweso anapata hela huko lakini kama anakudhalilisha, anavua shati Marekani, watu wanamshangaa, lakini mkeo yuko standard, yuko ngangari vile vile anasimama upande wa mumewe. Huyu ni mwanamke namna gani?
Yani inabidi tubadilike. Jamii inabidi ibadilike. Nikisema jamii ibadilike, kutojaji, kutokosoa au kutoingilia maisha au mahusiano ya watu. Kila mtu ana lake, pambana na la kwako. Madhali wameridhiana, wamekubaliana, basi kwao hakuna tatizo. Kwa nini kwako wewe kuwe na tatizo? Kwa nini uwe mlezi wa mtoto ambaye sio wa kwako? Lea mtoto wako, pambania mtoto wako. Wakati unamwonyeshea kidole kimoja mtoto wa mwenzio, vidole vinne vinamwangalia mtoto wako. Tubadilike, tubadilike. Hebu tudili na maisha yetu, tudili na biashara zetu, tusidili na vitu vya watu. Havijawahi kutusogeza wala kutusaidia, vinaturudisha nyuma tu kila leo.
Okay.
Mimi bwana Mwijaku na mkewe nawapenda, na wanachokifanya mimi nakipenda, kwa sababu wenyewe pia wanakipenda, kwa hiyo mimi pia napenda.
Okay.
Mimi naona sawa na ninawapongeza na ninampa pongezi mwanamke mwenzangu. Huo ndio wanamke. Mwanamke ni kukubaliana na mumewe jambo, au mwanaume ni kukubaliana na mkewe jambo, ili mradi tu hawavunji sheria za nchi bas, maana hakuna aliyejua sheria, sisi wote tuko chini ya sheria. Madhali havunji sheria za nchi, mwacheni jamani, ni wakati wake. Hayo hayo yanawakera leo hii maisha ya Mwijaku, mimi na wewe hatuna. Unaongea nini ndugu yangu mbuli kumlomo? Hebu ongea ya kwako. Hayo hayo unamsemea mwenzenu, anaenda maisha yake yanasogea. Alojonia Zuchu, hizo laana zenu yeye kwake ni baraka, hayo maneno yenu kwake ni neema. Hebu fanyeni yenu, semeni yenu. Mbona yenu hatusemi? Kwani mnaturidhisha sana? Au mnatufurahisha sana? Lakini sisi tunabaki tunatizama tu. Kwa kuwa umeamua, mmeamua basi. Lakini sio kama nyinyi ndio malaika, si ndio mashetani. Iwe kwa kiasi. Kwa kiasi iwe.
Sawa.
Isipitilize. Hata chumvi kwenye mboga ikizidi inaboa.
Okay. Sawa, vizuri. Dada yangu Riyama. Huyo huyo Mwijaku bwana aligonganisha matajiri wawili wakati yuko Marekani. Baada ya tajiri mmoja kusema anatamani kuwa tajiri namba moja. By the way, siwezi kuwataja majina kwa sababu ya brand yako, pia ni msanii na kitu unachokifanyia kazi, unajua hatutaki kuzua mjadala katika mitandao ya kijamii. Aligonganisha matajiri wawili. Mwisho wa siku tajiri mmoja akaamua kumcomment pale chini akamwambia, sikiliza wewe tajiri wako aje hapa tuoneshe hizi mali. Na tajiri mwingine akampa onyo Mwijaku, bwana sikia hizi mambo mimi niziache. Hili swala ulijaribu kuzungumza na Mwijaku kugombanisha matajiri wawili hao.
Mwijaku na hao matajiri ni Waarabu wa Pemba, wanajuana kwa vilemba. Wanajuana kwa vilemba. Wewe unaweza ukahisi watu wanagombana, kumbe watu wako kwenye kiki zao, watu wako kwenye shughuli zao, watu wako kwenye mambo yao. Narudia tena, tufanye yetu, kila mtu afanye yake.
Okay. Baadhi ya matajiri hao unaona kidogo tu amempa ubalozi wa nini, mwingine anamzungumzia kuhusu biashara yake, wanajuana kama unavyosema.
Mimi narudia kusema wanajuana kwa vilemba. Waarabu wa Pemba.